Tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, na tunatazama hapa Afrika na jinsi misaada inavyozidi kumiminwa. Urusi imesema kwamba itazisaidia nchi za Kiafrika katika masuala ya kiulinzi. Wakati huu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov akiwa huko nchini Somalia ameeleza kwamba nchi yake ipo tayari kupeleka wanajeshi wake kwa ajili ya kupambana na makundi ya kigaidi likiwemo kundi la Al-Shabaab. Wanadiplomasia wa Somalia wamesema Ijumaa kuwa Urusi imejitolea kusaidia wanajeshi wa Somalia katika vita vyao dhidi ya kundi hilo la Al-Shabaab. Wanadiplomasia hao ambao waliomba kutotajwa majina yao kwa sababu hawakuidhinishwa kuzungumza na waandishi wa habari, walisema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitoa ofa hiyo wakati wa mazungumzo na mwenzake wa Somalia Abshir Omar Jama mjini Moscow. Mwanadiplomasia mmoja alisema Urusi ilikuwa tayari kulipatia jeshi la Somalia vifaa vya kijeshi ili kuimarisha mapambano ya serikali dhidi ya Al-Shabaab. Wanadiplomasia hao hawakueleza ni aina gani ya nyenzo ambazo Urusi ilikuwa ikitoa kwa Somalia ambayo iko chini ya vikwazo kwa muda mrefu vya Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliweka vikwazo hivyo mwaka 1992 baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe na ghasia za makundi. Vikwazo hivyo viliondolewa kwa kiasi mwaka 2013 ili kusaidia vikosi vya usalama vya Somalia kupambana na wanamgambo hao wa Kiislamu. Ombi la Urusi limekuja saa chache baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia kambi ya kijeshi inayosimamiwa na vikosi vya Umoja wa Afrika kutoka Uganda huko Bulo Marer, mji wa kilimo katika eneo la Lower Shabelle, takribani kilomita 110 kusini mwa Mogadishu. Hapo awali katika ufunguzi wa mazungumzo kati ya mawaziri hao wawili wa mambo ya nje, Lavrov alisisitiza uhusiano wa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili ambao unarudi nyuma katika utambuzi wa haraka wa Usovieti wa Somalia baada ya kupata uhuru wake mwaka 1960. Pia amesema yeye na Jama watajadili kuhusu maandalizi ya nchi hiyo na katika mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya nyakati za kisasa, Urusi na Somalia zimekuwa na uhusiano wa kawaida wa kidiplomasia, huku Urusi ikituma misaada ya kibinadamu ambapo Somalia mara kadhaa ilikuwa ikipokea misaada hiyo. Mnamo mwezi Mei mwaka 2010, Somalia ilijibu kwa hasira jinsi wanajeshi wa majini wa Urusi walivyoshughulikia uokoaji wa meli ya mafuta chuo kikuu cha MV Moscow iliyokuwa ikitekwa nyara kilomita 560 kutoka pwani ya Yemen. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti wakati huo kwamba maharamia 10 wa Kisomali ambao walikuwa wamechukua meli ya mafuta na wafanyakazi wake walitekwa na wanajeshi wa Urusi, ingawa baadaye waliachiwa kwenye bahari ya wazi kwa sababu hakukuwa na sababu za kuwashtaki nchini Urusi. Mamlaka ya Somalia ilisema maharamia hao hawakuwahi kufika ufukweni na kuna uwezekano walikufa baharini. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia wakati huo ilionya kwamba uhusiano wa Urusi unaweza kudhurika kutokana na tukio hilo na kutaka serikali ya Urusi iombe radhi. Tangu wakati huo, mawaziri wa mambo ya nje Sharmarke na Hassan Ali Khaire walikutana na maafisa wakuu wa Urusi wakiomba msaada wa kuimarisha jeshi la taifa la Somalia. Katika miaka hivi karibuni, wanadiplomasia wa Somalia ambao hawakutaka kutajwa waliambia VOA Somali kwamba jeshi la Urusi limekuwa likitazama bandari ya Berbera iliyoko karibu na jamhuri iliyojitenga ya Somaliland kama kituo kinachowezekana kwenye Bahari Nyekundu. Novemba mwaka ujao, Urusi, China, Gabon na Ghana zilijizuia kupiga kura ya Baraza la Usalama la kudumisha vikwazo vya silaha kwa Somalia na kuunga mkono pingamizi kali la Mogadishu. Marekani na Uingereza ziliunga mkono kudumisha marufuku hiyo, ingawa hatua hiyo ililegeza vizuizi kwa baadhi ya silaha kama vile makombora ya kutoka ardhini hadi angani kwa kutambua uangalizi bora wa serikali na silaha na zana. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Urusi wakati huu inatafuta namna ya ushirika katika bara la Afrika. Ingawa baadhi ya mataifa huifuata Urusi huko huko Moscow kwa ajili ya kutafuta ushirika, lakini Urusi wakati huu nchi yoyote ambayo itakuwa tayari kufanya ushirika nayo itakuwa ikipata manufaa kutoka kwa Urusi.
Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Lavrov kwa upande wake amesema kwamba ni wakati wa kuionyesha dunia kwamba hali ya amani inaweza ikatatuliwa kupitia majeshi ya Urusi. Hata hivyo, akizungumza na mwenzake huko Moscow, amesema kwamba ni wakati ambapo nchi ya Somali inapaswa kuishi kwa amani na kwamba kundi la Al-Shabaab ambalo kwa miaka mingi limekuwepo likifanya mauaji na kuharibu amani katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, ni wakati wa kundi hilo sasa kusambaratishwa. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba itapeleka kila aina ya silaha na lengo lake ni kulisambaratisha kundi hilo. Aidha, maswali mengi yamekuwa yakiibuka ni wapi Al-Shabaab wanapata silaha, wengi wakisema kwamba huenda wamekuwa wakipata silaha kupitia soko jeusi kwa maana ya black market, soko ambalo linauzwa silaha kwa rejareja. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Urusi inataka kuleta majeshi yake Somalia kupambana na Al-Shabaab. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.